Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na vlugu mechi hapa. Mshikaji alikuwa acheki na kima, kampiga mabusu kama yote mtoto wa kike, then kamtia kiunoni pale mwamba, kambebelea mpaka chumbani. Yani mshikaji alikuwa haelewi hata mara moja, yani kama bubu hataki kusemeshana. Yani mshikaji anachokitaka ni mchezo tu, kamtupia bidada mpaka kitandani, alafu then mwamba kaanza kujiweka sawa kuweza kupata vitu. Bidada ni miguno tu. Wewe. Mshikaji kachomoa kondom, lakini bidada kamzuia pale, iachana nayo. Mwamba kasema kuna shida mami. Basi mwamba kilichofuata akaanza kumpelekea moto mtoto wa kike, ni minjunjo tu, ni minjunjo. Lakini baada ya minjunjo, huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akilia na alikuwa akijutia kitu ambacho amekifanya, kwa sababu anaonekana alifanya akiwa amelewa. So kwa sasa hivi alikuwa akijutia na akilia vibaya mno. Huyu bidada anakwenda kwa jina la nani hatujui, na yule mshikaji ni nani hatujui, wana mahusiano gani hatujui, nani kwa nini analia, na kama angekuwa ni mpenzi wake wai aliye baada ya hili tendo, na kama alikuwa amelewa baada ya kuweza kumaliza tendo ni kwa nini analia. Basi bana, tuweze kupata historia fupi kabla lile tendo kuweza kufanyika. Tunamwona mshikaji hapa alikuwa akijiandaa kuondoka baada ya kuweza kumtembezea bidada minjunju ya kufa mtu, yani limjunja kinoma noma. Hey, amka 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 amka. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Shanko. Oya amka bana, naona umeenjoy show zima ambalo niliweza kukupatia usiku wa leo. Basi kabidada kakawa kanaamka hapa. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Eva, na mshikaji alikuwa akimwambia kwamba fanya chap chap kwa sababu mimi nataka niondoke, naomba unilipe. Yani kumbe huyu mwamba kazi yake ni kwamba kama uko na stress au kama una hamu ya kufanya mapenzi, basi unamuita na kuridhisha, alafu then unamlipa, anajichenga zake. So huyu bidada alimuita mshikaji hapa ili mradi amlizishe aweze kumfanya aweze kupata raha, kwa sababu alikuwa na hamu ya kufanya mapenzi, then anamlipa, alafu mshikaji anajichenga. So hapa mshikaji alikuwa akidai chake kwa sababu kumekucha, lakini bidada bado alikuwa hahitaji mshikaji aondoke. So kwa maana hiyo alikuwa akihitaji amlipe tena, alafu mshikaji aendelee kubaki. Mwamba akamwambia kuna shida, ni wewe uko noma sana, mimi nakuaminia, fanya hivyo hivyo kama alivyopanga. Na mshikaji akawa anamwambia kwamba kiukweli wateja kama nyinyi ndio nawatakaga. Basi bidada alichokifanya ikabidi aanze kumlipa mshikaji pale, na akawa anamlipa kwa njia ya simu benki, na mshikaji alikuwa akimtajia namba yake ya benki, na bidada hawezi kuamini kwamba alithibitisha, na mshikaji akaanza kuvua nguo. We nini? Sinavua, si umenilipa, inabidi tuendelee na show. Hapana bana, mimi sijakulipa kwa sababu eti to sex. No, kwa muda huu mimi sihitaji kufanya mapenzi. Kwa nini? Kwa nini hutaki kufanya mapenzi? Amna, mimi nimekulipa tu kwa sababu nataka niendelee kubaki nawe. Kivipi? Yaani unilipe kiasi kama hicho alafu tusifanye mapenzi? Kuwa serious bana. Mshikaji alijua kwamba amelipwa ili mradi aendelee na show. Kumbe bidada amemlipa mshikaji kwa sababu anataka aendelee tu kubaki naye, kwa sababu hataki kuwa mpweke, kwani siku ya leo haendi kazini, so alikuwa hahitaji aendelee kubaki peke yake, so kaona ni vyema akiendelea kubaki na mshikaji. Lakini mshikaji bado alikuwa haelewi, kwa sababu yeye kazi yake ni unamlipa then mnafanya mapenzi. Huwezi ukamlipa alafu mnakuwa mnashangana pale. Mshikaji akawa anamshangaa bidada, na bidada anavaa nguo kwa kujificha kinoma noma. Asa unajificha nini wakati usiku mzima nimekuonea? Kabidada kaona aibu, alafu kakakimbia pale. Mshikaji akawa anacheka. Watoto wa kike wana mambo kweli. Bidada alifika jikoni, alikuwa akiwaza kinoma noma, kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kumnunua mwanaume na kufanya naye kitu ambacho amefanya naye. Na kiukweli ni kwamba huyu bidada kapagawa na mshikaji, kwa sababu mshikaji usiku mzima amemjunja minjunjo ambayo haijawahi kuonekana kwenye hii dunia. So bidada huwezi kuamini ni kwamba mshikaji amemkaa kichwani kinoma noma, na ndio maana ameweza kumlipa kwamba mshikaji aendelee kubaki naye, na aliweza kumwandalia breakfast na akampelekea mshikaji mpaka kwenye bed. Nimekuandalia breakfast, nilikuwa naomba uenjoy hapo. Mshikaji kashangaa, sijaelewa, yani umeniandalia mimi breakfast ya nini? Mimi kama nani? Mimi mpenzi wako au? Mimi si umenilipa kwa sababu tu ya kufanya mapenzi mimi na wewe? Masuala ya breakfast yanatokea wapi? Mimi nimefanya kwa upendo kwa sababu umefanya kazi kubwa sana usiku wa leo, so nimekufanyia kwa upendo tu. Mshikaji akaona hakuna shida. Yaani mshikaji kwenye kazi yake hataki kuingiza kitu chochote. Yaani kwa sababu umemlipa kwa sababu ya kufanya mapenzi, basi hakikisha kwamba unazingatia yule. Yaani hataki kuongwaongwa kabisa. Yaani anataka alipwe pesa alafu aifanyie kazi. Hataki kupewa kitu ambacho hajakifanyia kazi. Wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa akishuka zake down hapa na akamfuata bidada kwa sababu ameshakaa zaidi ya masaa 5 hapa, hakuna chochote ambacho kinaendelea zaidi ya kuzunguka tu kwenye mjengo. Na mshikaji alikuwa akilalamika kwamba nini ambacho kinaendelea?
Mimi sielewi hapo kwa sababu tumekaa tu, nini ambacho nitakiwa tukifanye? Bidada akamwambia, wala usijali, tunaweza tukacheza game. Game? Yaani mimi nicheze game? Sijakuelewa. Yaani wewe umenilipa kwa sababu mimi ya kuendelea kukaa na wewe hapa, si ndio? Tulia mtoto wa kike. Sitaki uniguse. Sijakulipa kwa sababu ya kufanya mapenzi. Nimekulipa kwa sababu tu nataka kuendelea kubaki na wewe. Kivipi? Kivipi ubaki na mimi? Na nikiangalia kabisa naona muda wangu unakwenda bure kabisa, na muda unaenda alafu hamna kazi ambayo naifanya. Amna bana, kama hutojali basi tucheze bao. Basi bana, walichokifanya ikabidi waanze kucheza bao kati ya mshikaji pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Eva. Na mshikaji alikuwa akicheza akiwa na furaha, na hii ndio furaha ya bidada, lakini huwezi kuamini ni kwamba huyu bidada alikuwa amedata na mshikaji kinoma noma, muda wote alikuwa akimtazama, yani amempenda njoti, yani alimkodi, lakini mwisho wa siku amejikuta amempenda, anataka awe wa kwake daima. Na bidada alikuwa akimsogelea taratibu mshikaji kama vile kuna kitu anakitaka. Huyo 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 mwamba kapigwa busu takatifu pale, lakini mwamba katoka. Wewe una matatizo gani? Nini ambacho unakifanya? Umenilipa ili unibusu au umenilipa ili mradi tufanye mapenzi? Alafu wewe ndio umeniambia kwamba siku leo hamna chochote ambacho tunakifanya. Yaani mshikaji alimwashia moto bidada kinoma noma, kwa sababu kila kitu ambacho kipo kwenye mwili wake kinalipiwa. Ukitaka mapenzi unalipia, ukitaka mabusu unalipia. Yaani kwenye mwili wa mshikaji hakuna cha bure kabisa. Alikasirika mwamba, alafu akawa amepata kagia kakuondokea, basi mwamba akajichenga. Wakati mwingine tunamwona bidada Eva alikuwa amelewa chakali, yani yuko chakali, na rafiki yake ndo alikuwa akimleta maskani. Huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Eva, na taratibu alikuwa akimleta nyumbani kwake na akamweka kwenye coach pale na akawa anamstiri. Na huyu ndo rafiki wa kweli kwa sababu hawezi kutelekeza sehemu ambayo utakuwa umelewea. Basi bidada alibidi aende kuangalia kitu ambacho kinaweza kikamfanya bidada aweze kujistiri hapa sebreni, so akatoka na duvet pale na akamweka sawa, kwani hakutaka kuondoka bila kuhakikisha kwamba rafiki yake yuko sawia. So alichokifanya akawa anamfunika huyu bidada ambaye ni rafiki yake na huyu Eva anakwenda kwa jina la Anita, na licha ya urafiki pia ni mfanyakazi wake, yani huyu Eva ni bosi wake na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Anita. Basi Anita alijichenga pale, lakini Eva akawa anaamka, siku yangu ya birthday leo, kwa nini nilale? Kwa nini nilale wakati siku yangu ya birthday imefika? Acha mimi niamke kwa sababu leo ni siku yangu nzuri. Happy birthday to me, happy birthday to me, happy birthday dear Eva, happy birthday to you. Jamani makofi. Niko mwenyewe na kula keki yangu mwenyewe na hakuna mtu ambaye atafanya chochote. Watu si wamenitenga, marafiki wote wamekaa mbali na mimi. Hakuna mtu, nakula keki mwenyewe. Yaani mimi sijali. Yaani bidada akawa anakula keki huku akijifariji. Unajua kwenye hii dunia unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini mwisho wa siku ukakosa watu wa kukupenda, yani watu wa karibu ambao watakuwa ni marafiki wa kweli, marafiki wa damu, yani watu ambao watakupigania kwa kila jambo. Unaweza ukawa na pesa nyingi lakini ukaikosa furaha ya kweli. Ndio huyu bidada kama unavyoona, siku ya leo ni siku yake ya birthday, lakini hakuna mtu ambaye yupo karibu naye akisherehekea na yeye. Hana mtoto, hana baba, hana mama, yani hana mtu yoyote kwenye hii dunia. So alikuwa akijifariji kwamba yes, mimi ndo mimi, yani acha nifurahi mwenyewe leo, siku yangu ya leo. Oh jamani marafiki, asanteni kwa sababu mmenitenga. Asante, hata peke yangu mimi nitafurahi. Basi bana, wakati mwingine pale vokucha tunamwona bidada alikuwa akiamka na kichwa ilikuwa ina hangover ya kufa mtu, lakini cha kushangaza ni kwamba anaamkia kitandani na mara ya mwisho alikuwa amelala pale chini kwenye kochi. We jini au? Alishangaa kumwona mshikaji nyumbani kwake kama jini. Amefikaje fikaje? We vipi umefikaje fikaje hapa? Kuchungulia. Jamani nimeliwa, jamani nimeliwa. Ye. We kijana mbaya, we kijana mbaya. Kivipi? Kivipi mimi kijana mbaya wakati uliniita mwenyewe? Sikumbuki, sikumbuki. Nilikuita mimi. Oh shit. Ya, ulinipigia simu na ukaniambia sikumbuki chochote. Yaani bidada hakuna ambacho anakikumbuka. Mshikaji alichokifanya akamchukulia maji ili mradi aweze kumletea bidada aweze kushusha kitu ambayo imekaa kichwani kwake. Basi kampatia glass pale, lakini bidada anachukua kwa kuogopa kinoma noma, na mshikaji akammiminia maji pale bidada. So bidada alichokifanya ikabidi aanze kunywa maji, lakini muda wote na mashaka mashaka na huyo mshikaji, kwa sababu mshikaji muda wote anachokiwaza ni ngono tu. Na mwamba akawa anamwambia kwamba vipi unajisikiaje?
Hamna chochote ambacho anajisikia kabisa. Yaani bidada hakuna kitu ambacho anakikumbuka ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Basi bidada alimaliza kunywa maji, alafu then kampatia mshikaji ile glasi ya maji, na bidada alianza kumwambia mshikaji kwamba kiukweli kwa kitu chochote ambacho kilitokea siku ya jana hakuna kitu ambacho nakikumbuka. Na vipi je, tulifanya kitu chochote kati yangu mimi na wewe? Kwa sababu mimi hakuna kitu ambacho nakikumbuka, unajua. Kwa nini nisifanye? Yes, nilikutia mishindo usiku wa jana. Kwa nimeliwa? Yes, umeliwa. Kwani kuna shido? Ninachotaka tu nilipe pesa yangu. Yaani amenila, bado na pesa inatakiwa nimlipe. Uwi. Yaani bidada alikuwa anafanya hivi, lakini sio kitu ambacho anakipenda, na ndio maana kila akifanya ni lazima ajilaumu sana. Wakati mwingine tunamwona mshikaji na baba mwenye nyumba, ni kwamba licha ya mshikaji kuweza kuupushi mwili wake, yani kuuza, ni kwamba mwamba ni msumbufu wa kodi kinoma noma. Na siku leo baba mwenye nyumba alikuja kumchimba mikola mizito, lakini mshikaji bado amekuwa ni mbabe, anaforce. Ndio kwa mara ya kwanza naona mpangaji anagombana na baba mwenye nyumba, yani anabisha kutoa kodi, na baba mwenye nyumba alimwambia utama hapa kudadadeki zako ni lazima utama. Yeye ntama, ndio kinyumba chenyewe hichi, hamna nyumba yoyote hapa. Alafu mshikaji akawa amezama ndina hapa. Wakati mwingine tunamwona bidada pamoja na mshikaji walikuwa wametimba hapa. Kama kawaida ni kwamba bidada alimuita mshikaji kwa sababu ya kuja kumfurahisha, na mshikaji aliweza kufanya hivyo, lakini cha kushangaza ni kwamba kati ya hao wawili kuna namna mapishano yalianza kujitokeza, kwani bidada alikuwa akimdharau mshikaji na kumwambia kwamba hivi wewe utaishi maisha hayo kama lini? Kwa hiyo unadharau maisha yangu, si ndio? Hapana, si dharau maisha yako, lakini hayo maisha unadhani utaishi mpaka lini? Inatakiwa siku moja na wewe na familia uitwe baba, kwa sababu nikikuangalia ni mwanaume mzuri, lakini unaonekana ni jigoro tu. Yani wewe hamna kazi kabisa. Yani nikikupandisha juu mpaka chini, yani wewe maisha yako yataishia pabaya sana. Oh, hicho tu ndo unaweza kukisema, lakini hicho kitu kidogo kidogo tu ndo kilichokumaliza wewe, na ndo maana uishi yani ukauki kunipigia simu kila siku unaniita. Wewe ndo kuniambia mimi vitu kama hivyo? Yes, kwa nini nisikwambia? Oh, kwa maana hiyo umeanza kujibu, si ndio? Amna, wewe ndo unajihisi tu vibaya. Ila mimi nafanya hivyo kwa sababu nahitaji imani. Na wewe unafanya hivyo kwa sababu unautaka utamu wangu, yani unaitaka ile kitu. Bidada akasema, oh, toka nje. Mshikaji akakaa pale. Sijakuelewa unamaanisha nini? Nimesema hivi, toka nje ya nyumba yangu. Get out. Mshikaji akawa anashangaa, kivipi? Unanifukuzaje na bado hujanilipa? Hakuna kitu ambacho tumekifanya mimi na wewe. Nimesema hivi, toka nje. Yaani bidada kutokana na dharau za mshikaji kumwambia kwamba eti yeye anamuita kwa sababu anautaka utamu, yani anaitaka ile kitu. Bidada akaona, mbona kama nimeonekana mdhaifu, na ndio maana alichokifanya ikabidi aanze kumfukuza mshikaji hapa. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji ataondoka, anachokitaka ni pesa yake tu. Bidada alipotoka kuoga anashangaa anamkuta mshikaji hapa. Si nimekuambia utoke nje wewe? Yaani mimi sitaki kitu chochote kutoka kwako, hapana. Usinidanganye, kuna kitu unakitaka. Bidada kafungua mlango. Niko serious na ninamaanisha. Nimesema hivi, toka nje. Mshikaji kaleta ubishi, alipigwa kofi pale. Nimesema toka nje nyumba yangu kabla sija kutembezea mtimbo. Wewe, jichanganye. Wewe ni mtoto wa kike tu, huwezi kunifanya chochote. Alafu mimi wanawake huwa hawanipigi kibao. Bidada akasema nimesema toka nje. Toka nje. Yaani bidada ilibidi ya force na kumbuluta mshikaji kuweza kumtimua nje ya nyumba yake. Kampatia begi. Yani bidada alikuwa na fujo kinoma noma. Huyu bidada hapendi dharau. Yaani hajapenda kabisa mshikaji anavyomdharau, eti yeye anamuita hapa kwa sababu anaumisi utamu wake, yani anaumisi ile kitu ya mshikaji. Wakati bidada anafanya hivi kwa sababu amejikuta tu kama vile anaanza kumpenda mshikaji, lakini mshikaji unadhani atatoka? Alifika sebuleni na akakaa pale, siondoki bila pesa yangu. Alafu mwamba akapoa, yani analala hapo hapo mpaka alipwe pesa yake. Kulivyokucha, rafiki yake na bidada basi alitimba hapa, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba bidada siku ya jana alilewa, alafu hajatokea kazini siku ya leo. So rafiki yake aliamua kumletea baadhi ya kazi aweze kuzifanyia hapa hapa maskani, na mshikaji alikuwa anatoka hapa, na huyu bidada Anita akawa amemuona mshikaji. Ay, mambo vipi? Ah, mimi niko poa kabisa. Ah, nimefurahi sana kukuona. Mimi naitwa Anita. Ah, na mimi naitwa Shanko. Basi bidada alifurahi sana kumuona mshikaji, lakini huwezi kuamini ni kwamba sio kwamba alipenda, hakupenda kabisa kumuona huyu mwamba. Nafurahi sana kukuona shemeji yangu. Yaani kuna namna alikuwa akimnafikia huyu mwamba, lakini mwamba baada ya kuondoka, huwezi kuamini ni kwamba bidada alikuwa akimwambia kwamba vipi wewe na huyu mwanaume? Ah, Kwani kuna shida? Ngoja nimwangalie kama atakuwa amezama, kwa sababu walikuwa wameshaanza kumsema kivipi, yani wewe umeanza kutembea na majigolo, huyu namfahamu, namuonaga Instagram na kazi yake ni kujiuza. Yani ilimshangaza na rafiki yake, jamani jamani, wewe umefikia huku Eva. Lakini bidada alijikuta analia kwa sababu kinachomfanya afanye hivi ni upweke, yani ana upweke wa kupitiliza, so anajikuta anakosa namna ya kuweza kufanya jambo lolote, na ndio maana anajikuta anafanya haya yote. Lakini rafiki yake alikuwa akimwambia kwamba wanaume ni wengi sana hapa mjini, umekosa kabisa mwanaume wa kuwa naye mpaka unakuwa na huyu jigolo ambaye anatambulika Instagram, kila mtu anamjua, wanawake wote ni wa kwake kwenye hii dunia, yani mwanamke yote ambaye utamtaka ni lazima umpate. Sio kweli. Bidada alimshauri vikali, alafu then akawa anajichenga, lakini alimwachia machungu sana bidada kwa sababu amemwambia ukweli, na bidada aliumia sana mpaka moyo wake akahisi kama umeganda hivi, na mwili ndo ulikuwa ukitembea. Na mshikaji akawa anamwambia kwamba nilipe pesa yangu, nataka niondoke, sitaki kuendelea kukaa hapa. Lakini bidada moyo wake ulikuwa ni mgumu kinoma noma, moyo wake hapo ni kama vile umemwagiwa maji alafu ya baridi. So kila kitu ambacho mshikaji anazungumza bidada haelewi. Basi alichokifanya akamwambia, fanya kitu kimoja, nipe namba yako nikulipe pesa yako. Basi mshikaji akawa anamtajia bidada namba pale ili mradi bidada aweze kumlipa kupitia sim banking. Na bidada aliweza kufanya hivyo na akamwambia, tazama simu yako, kila kitu nimeshakithibitisha. Na mshikaji ilibidi aweze kufanya hivyo kuweza kuitazama simu yake kwa sababu bidada alikuwa tayari amemtumia pesa. Basi mshikaji hiyo ndio ilikuwa furaha yake, akamwambia asante. Lakini bidada alimwambia kwamba sidhani kama mimi na wewe tutakuja kuonana tena, yani siku ya leo ndo siku ya mwisho na sitamani uje kuja hapa alafu nakuchukia. Mshikaji akasema isiwe kesi, yani mwamba anachokijari ni pesa tu. Basi akawa anajichenga. Bidada baada ya kuweza kumfukuza mwamba akawa analia kwa sababu anasumbuliwa na upweke. Kama nilivyoweza kusema kwamba unaweza ukawa na pesa lakini mwisho wa siku ukashindwa kabisa kuimiliki furaha. Mstop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Basi bana, wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa na rafiki yake hapa ofisini na walikuwa wakipiga story mbili tatu. Kama unavyoelewa ni kwamba ni mtu na bosi wake, lakini pia ni marafiki na walikuwa wamemaliza kazi, na bidada alikuwa akijichenga hapa, lakini ile anasimama ghafla akalipoti down. Bidada akawa anajiuliza kwamba nini kimempata rafiki yake. Basi chap chap ilibidi aweze kumwaisha hospitali, na majibu ya daktari inavyosemekana ni kwamba bidada ana mimba ya miezi 3. Kumbuka ni miezi 3 imepita bidada tangu ameweza kumpoteza yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Shanko, ambaye ni Jigolo. Kazi yake ni kuweza kuwafurahisha watoto wa kike. Ndo movie pale ambapo ilikuwa imeanza, kama utakuwa unakumbuka, tulimuona bidada alikuwa analia na alikuwa kinywa kwa sababu alikuwa na hasira sana kuweza kupata mimba ya Gigolo, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Shanko. Yani alikuwa analalamika kwamba dunia mbaya, dunia mbaya, acha ni leo. Yani kiukweli mshikaji kamuumiza huyu bidada kinoma noma, kwa sababu kila bidada akikumbuka kitu ambacho kiliweza kutokea siku zile anazidi kupagawa. Yani anazidi kupagawa kinoma noma, kwa sababu siku ile ilikuwa kama hivi. Bidada alipokuwa amelala pale kwenye kochi, basi alimpigia mshikaji na mshikaji alitimba pale. Basi bidada huwezi kuamini ni kwamba mwili wake kama unavyojua ni kwamba mtu, yani mtoto wa kike akinywa pombe, basi kuna vitu huwa vinashuka down. Basi alishindwa kujizuia na alianza kutaka, yani yeye ndo alikuwa akimtaka mshikaji, yani kila kitu yeye ndo alikuwa akikitaka. Mwanzo alikuwa akumbuki, lakini baada ya kunywa pombe, pombe zimemkumbusha kwa mara nyingine. Yeye ndo alikuwa akimwambia mshikaji, kiukweli naitaka hiyo hiyo hiyo, naitaka, nataka uninjunje, uninjunje, na sio mara moja, yani nataka uninjunje mara 100 jamani wewe. Alafu kabida dakika kanataka makesi, na mshikaji akasema usijali, kamtia kiunoni pale, yani kamtia tax kiuno, alafu taratibu mshikaji kaanza kumpeleka mpaka chumbani. Baada ya kuweza kufika rumu, mshikaji akuchelewesha kamtia kitandani pale, na bidada ilikuwa ni miguno tu.
Jamani wewe. Uwi. Na mshikaji alivyotaka kutumia kondomu, bidada akasema tupa kule, hii kitu sitaki. Na bidada ndo alikuwa akilia, maskini ya Mungu, kumbe nilitaka mwenyewe bila kondomu. Bidada alikuwa akilia kwa sababu ameyataka mwenyewe, yani yeye ndo sababu ya kila kitu, kwa sababu mshikaji alitaka kabisa kuweza kutumia kondomu, lakini yeye ndo aliamua kumlazimisha mshikaji kwamba wende pekupeku, nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, mpaka kieleweke. Kwani unaambiwa na ile dude inogi, lakini ikiwa yenyewe yenyewe pekupeku, mambo yanakuwa ni hamu. Basi bana, wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa amepoa zake hapa na simu ilita, huwezi kuamini kwamba alikuwa ni bidada. We shetani wewe, yaani wewe ndo wakunifanyia hivi mimi, unanifanyia hivi, yani ulinifanya ukanifanya ukanifanya, na ulijua kabisa utumii kondomu. Wewe mshenzi, wewe jigolo mkubwa, mwanaume ambaye hauji kufanikiwa mpaka unakufa. Na nakwambia hivi, niache mimi na maisha yangu, mwanangu nitamlea mimi mwenyewe, sitaki uhusike na kitu chochote jigolo. Mtoto kivipi? Bidada huwezi kuamini kwamba alijikuta akamwambia mshikaji kuhusiana na swala la mtoto. Kwani mimi nimesema kuhusiana na mtoto? Ya, kaa mbali na mimi na kaa mbali na mwanangu, na huyu sio mtoto wako wewe, ni mtoto wangu peke yangu, peke yangu, kwa sababu nilikuwa nakulipa pesa nyingi jigolo. Alafu akaitupa simu kule. Alo, mshikaji alikuwa akishangaa kwamba amezungumza kuhusu mtoto. It means kwamba huyu bidada ana mimba. Mshikaji hilo swala akawa ameshtuka, yani kama mkubwa akawa amegundua kwamba huenda bidada ana mimba. Mbona kama nimemwambia sijamwambia, nimetoboa siri mimi, atakuja hapa huyu mjinga. Basi bana, huwezi kuamini kwamba ni kweli mshikaji asubuhi na mapema alitimba mpaka nyumbani kwa bidada, na ilikuwa ni mabishano makali kati yake na mlinzi, lakini bidada alifika na aliweza kusema kwamba achana naye. Huyu mama anazingua sana, yani natakiwa tumweke mbali kwa sababu anazingua sana huyu. Achana naye, niambie wewe unataka nini? Mshikaji akamwambia kwamba nimekuja hapa kwa sababu ya lengo moja tu, nataka kujua kuhusiana na mwanangu. Mwanako kivipi? Kivipi mwanako? Yaani unaweza ukawa na mtoto? Yes, kwa sababu nilikusikia kwa masikio yangu unazungumza kwamba una mimba yangu na hutaki kabisa nihusike kwenye hili. Wewe hujawahi kuwa na mtoto na huji kuwa na mtoto hata siku moja, na kuanzia siku ya leo naomba ukae mbali na mimi. Kwani unataka shingapi? Mbona nilikuwa nakulipa vizuri? Sikia nikwambie kitu kimoja. Unataka shingapi? Unataka milioni 2, 3, 4, 10, 15, 20. Sema unataka milioni ngapi mimi nikupatie, ukae mbali na mimi kwa sababu wewe hufai kuwa mzazi mwenzangu. Yaani wewe huwezi kuwa baba wa mwanangu kabisa. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alimlipa mshikaji na mshikaji alirudi home akiwa happy kinoma noma. Milioni 20. Yaani 0 1 2 3 4. Mpaka nashinda kuhesabu hizi sifuri jamani. Mimi hapa Shanko nimekuwa bilionea, nitaenda kununua nyumba, nitanunua gari, maisha yangu yamebadilika. Yaani mshikaji alikuwa happy kwenye maisha yake, pesa ndo kila kitu. Hajajali kabisa kuhusiana na swala la mtoto. Kapewa milioni 20, mshikaji amechanganyikiwa. Ni pesa ambayo hajawahi kuota, yani ni pesa ambayo anaisikiaga kwenye kideo tu, lakini siku ya leo kaipata. Shanko Mwazembe, kijana kutoka Mbeya, nina milioni 20. Watanikoma. Basi bana, baada ya miezi 8 kuweza kupita ni kwamba mimba iliweza kukua ya huyu bidada, na siku ya leo alikuwa akijirekodi kama kumbukumbu kwa mwanaye akisha kuja kuzaliwa. Mwanangu nakupenda sana, uko tumboni kwangu, na hii ni kumbukumbu nzuri kwa sababu ni siku ya kipekee sana. Siku ya leo nimeamua nishuti video hii ili mwanangu uje kuona ukikua. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye hii dunia sijawahi kuwa na mtu ambaye ananipenda, na wewe ndio utakuwa kipenzi changu namba 1. Na ni kweli huyu bidada amekuwa hana watu ambao wanampenda wala familia, so huyu mtoto ndo kama familia kwake, na ndo maana hakuitoa hii mimba ya Jigoro, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Shanko, na akakubali kuweza kuizaa. Sababu ilikuwa ni hiyo, kwa sababu anataka kupata familia yake yeye mwenyewe. Na bidada wakati anatoka kliniki, huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa akimfuata kwa sababu ana shida naye, na ameona mimba imekuwa, ameona mbona kama naenda kumkosa mtoto wangu. Lakini bidada hilo alikuwa ajari kazama ndani ya ndinga, mshikaji akawa anamuomba, Naomba ufungue, naomba tuzungumze. Lakini bidada hakuna kitu ambacho alikuwa akikielewa. Please, please. Lakini bidada akajichenga kwa sababu hataki mazoea na huyu jigolo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Shanko. Nadhani mshikaji alimwacha. Huwezi kuamini kwamba mwamba alikuwa akimfuata kinyume nyume mpaka bidada ambako alikuwa akikwenda, na mshikaji akashuka. Oh jamani Eva, vipi unanifanyia hivyo? Kwa nini? Nakuomba bana, naomba unisamehe kwa kila kitu. Lakini bidada alikuwa moto sio poa, kwa sababu haoni haja ya kuwa na huyu mshikaji, kwa sababu kwenye maisha yake mshikaji amekuwa ni kama nuks, kwa sababu hata siku moja tangu awe na mshikaji hakuna la maana ambalo amekuwa akilifaidi. Zaidi zaidi alikuwa akimlipa ili mradi mshikaji aweze kumfurahisha kingono. Lakini bidada alimwambia kwamba kaa mbali na mimi. Narudia kwa mara nyingine, kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi. Niambie unataka shilingi ngapi? Sema unataka shilingi ngapi, mimi nitakupatia. Bidada alikuwa akihitaji mpaka kumpiga mshikaji. Mshikaji akamwambia kwamba sitaki pesa, sitaki pesa kwa sasa. Ninachokitaka ni kuwa baba bora kwa mwanangu, nimke mwanangu nikukee na wewe kwenye haya maisha. Maisha ni mafupi bana, mimi mwenyewe nataka kuwa baba. Nitakufa vipi nikiwa sina hata mtoto? Vipi mwanangu ataishi vipi bila baba? Nataka kumkea mwanangu, maisha ni mafupi. Yaani mshikaji ametambua kwamba hii dunia hatuishi milele, tunaishi kwa muda mfupi. So ni lazima mtu uwe na familia. Maneno haya yaliweza kumgusa sana bidada, alijikuta anatoa machozi, analia. Kwa sababu hata siku moja hajawahi kumpata mtu ambaye yuko upande wake na akahitaji kuwa upande wake. Na siku leo mshikaji ameahidi kwamba atakuwa upande wake mpaka mwisho na anataka kuwa baba bora kwa huyu mtoto. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alianza jitihada za kuweza kutafuta kazi ili mradi aweze kupata pesa ya kuweza kumhudumia mwanamke ambaye ameweza kubeba mimba yake, mimba ya mwanae. Basi mshikaji na siku ya leo huwezi kuamini kwamba kabla ya kuendelea na process za kuendelea kutafuta kazi ilibidi aje kwa bidada hapa. Habari, mambo vipi? Bidada akaitikia fresh, vipi, nini kilikuleta hapa? Mimi nilikuwa naelekea zangu kuomba kazi, so nikasema nije nikusalimie. Oh, nashukuru sana. Na nafanya hivi kwa sababu nataka nikukee wewe pamoja na mwanangu, yani nataka niwazingatie. Yeah. Bidada alimcheka, yani alimcheka kinoma noma. So poa, wewe utuzingatie. Yani wewe unizingatie mimi. Nini ambacho utanizingatia? Usinidharau, nafanya hivi kwa sababu ya heshima yangu pamoja na yako pamoja na mwanangu aliyoko tumboni kwake. Mimi ndo babake peke yake, so mimi ni lazima nifanye juu chini kuhakikisha kwamba naipata hiyo pesa. Basi mimi nakuaga, ngoja niende zangu kazini. Usiende. Unasema usiende, nataka ubaki na mimi hapa kwa sababu kuna kitu nataka unifanyie. Na kitu chenyewe ni hiki. Unajua mwanamke mwenye mimba anahitaji kupetiwa petiwa, anahitaji kupewa mapenzi, na kama unavyojua ni kwamba mshikaji hii ndio ilikuwa kazi yake, yani ndio ilikuwa shughuli yake kuhakikisha kwamba anawafurahisha watoto wa kike. So hili swala kwake ni swala dogo sana. Yani ni kama mbuzi amefia kwa muuza supu. Nadhani nini kinafanywa ni kuchinjwa, alafu then kinachofuata ni hicho hicho. Basi mshikaji alikuwa akimkea na chumbani hapa akamletea soup, na bidada alikuwa happy kwa sababu mshikaji alikuwa anakea kinoma noma. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hizi ndio shughuli zake mshikaji kuweza kukea watoto wa kike. So bidada yuko mikono salama, na kwa sasa hivi mshikaji anamkea sio kwa sababu ya kulipwa tena, anamkea kwa sababu ni mama wa mtoto wake, yani kipenzi chake. Na mshikaji alikuwa akiaga akiondoka, lakini bidada akamwambia hapana, we baki tu hapa, kwani kuna shida? Yaani mdada akawa anamtaka mshikaji abaki kwa sababu yeye ndo baba wa mtoto, si anataka kumkea mtoto. Atamkea vipi akiwa mbali? Inatakiwa abaki, wawe pamoja, wamzingatie mtoto kwa pamoja, kwa sababu kuna muda atahitaji hiki, kuna muda atahitaji hiki. Kama unavyojua tena watoto wa kike hawachelewi. Wala usijali, nilikuwa naomba ubaki. Yaani ilikuwa ni happy kinoma noma kiujumla. Furaha ilirejea kati ya hawa wawili, kati ya mshikaji pamoja na bidada. Na huwezi kuamini ni kwamba alikuja kupata katoto tena ka kiume na wakakaita Genius. Huwezi kuamini ni kwamba furaha kwa familia ilikuwa kubwa kinoma noma, na mshikaji alimuoa bidada akamfanya kuwa mke wake, na maisha yakawa mazuri kati ya hawa wawili. Wakalea mtoto kwa uzuri, na bidada alikuja kuikabidhisha kampuni yake kwa mshikaji kwa sababu huyu ndo dume, anajua ni namna gani ya kuweza kuiongoza kampuni, na mapenzi yalikuwa ni moto moto.
Mimi kupitia picha hii nimeweza kujifunza mambo mengi sana, na moja kati ya kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba siku zote hata uwe na pesa kiasi gani, hata uwe na mali kiasi gani, basi haimaanishi kwamba wewe ndio una furaha kuliko wote. Na ukimwona mtu ana pesa nyingi, ukamwona na maisha mazuri, haimaanishi kwamba yeye apitii wakati mgumu, naye pia anapitia wakati mgumu. Na kitu kingine ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba upendo wa kweli unaota popote pale. Mshikaji alikuwa ni gigolo, yani mtu ambaye anatembea na kila mtu na kila mwanamke, lakini kwa sababu tu ya huyu bidada huwezi kuamini kwamba mshikaji kabadilika na mwisho wa siku ameanza kuishi maisha ya kawaida. Drop hicho comment yako niambie unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi na umeweza kujifunza nini kupitia movie hii. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Na usahau kuweza kusubscribe, maandishi yaliyo chini ya video hii upande wa kulia imeweza kuandikwa neno subscribe, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako. Kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Na mimi ni ule ule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na sauti umeweza kufikia tamati. Bye bye, asante na ciao. M-Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma.